Ya Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu ambavyo vinatokea katika akaunti yetu. Kwa majina yangu naitwa Shukuru Boyi, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mmoja kati ya wavuvi ambao wanavua nchi kavu, na mara nyingi huwa napenda kuambatana na baharia wa nchi kavu ambaye ni mzamiaji mzuri. Mara nyingi huwa mimi ninapotaka kuzama huwa ananikamata, ananibeba, anaweka mgongoni, safari inaendelea. Mimi ni baba wa familia ya watoto watatu na mke mmoja. Kwa nini nimeamua kukuletea vipindi hivi? Nimekuletea vipindi hivi ili kwamba uweze kuwa na upana wa uelewa, ili uweze kupambanua kwamba ipi mbivu na ipi mbichi. Utakapopambanua na kulijua neno la Mungu na hatimaye ukayajua kwamba njia sahihi ni ipi na njia mbovu ni ipi, unaweza ukapita katika njia ambayo inampendeza Mungu na hatimaye safari yako iweze kuwa tamu na nyepesi. Na jioni ya leo ninao ujumbe mzuri mzuri sana ambao natamani mimi na wewe tuweze kushirikishana na tuweze kujifunza, hatimaye tuweze kupata mwafaka wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Awali nimekuambia kwamba mimi ni mvuvi wa nchi kavu. Ninalo somo zuri ambalo natamani mimi na wewe jioni ya leo tuweze kujifunza ambalo linasema mtumwa na utumwa. Mtumwa na utumwa. Hebu twende tumwangalie kwanza mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu ambaye anatumikishwa na ile hali ambayo inampelekesha na kumpelekea kufanya jambo fulani. Huyo ndiye anaitwa mtumwa. Mtumwa ni mtu anayetumiwa na hali fulani. Utumwa ni hali ambayo inamtumikisha mtu kutenda jambo fulani. Ile hali ambayo anakumbana nayo ambayo inampelekesha hatimaye anatenda jambo fulani, ile ndiyo inayoitwa utumwa. Na nyuma ya utumwa, nyuma ya mtumwa lazima yupo mtu ambaye anamcontrol yule mtu ili kwamba aweze kupita katika zile njia ambazo amekusudia kwamba yule mtu aweze kupita, hatimaye aweze kulitimiza lile lengo ambalo limekusudiwa na muhusika. Moja kwa moja twende tuangalie mfano mzuri sana ambao ni wa utumwa, ambao unaweza ukauelewa kwamba utumwa ni nini. Miaka ya nyuma kabisa Tanzania tuliwahi kuwa chini ya makoloni. Wakati tuko chini ya makoloni, tulikuwa tuko chini ya utumwa wa watawala fulani. Wakati tuko chini ya watawala fulani, kuna mambo mengine hatukuweza kuyafanya kwa sababu tulikuwa chini ya utumwa, kwa sababu tulikuwa ni watumwa. Na mtumwa ni mtu ambaye anatumikia hali fulani akiwa amesimamiwa na mtu fulani. Kwa hiyo wakati tuko chini ya makoloni, wakati tuko chini ya utumwa, wakati tuko watumwa, babu zetu walitumika, babu zetu walitumikishwa, babu zetu waliumia sana, walitembea wengine kutoka Kongo, wengine walitoka Burundi, wengine walitoka maeneo mbalimbali ya sehemu mbalimbali ambako watumwa walikusudia kuwachukua watu. Ila kulikuwa na vituo ambapo walikuwa wanafikia, wanapumzika, hatimaye safari inaendelea. Kituo cha kwanza tunakiona kilikuwa cha pale Ujiji, ambacho walikuwa wanatoka Kongo, Burundi na sehemu zinginezo, hatimaye wanaishia pale Burundi, pale Ujiji. Na kituo kingine kilikuwa Tabora, na kituo cha mwisho kilikuwa kiko Dar es Salaam. Pengine hapa katikati kulikuwa na vituo vingi sana, lakini vituo ambavyo mimi ninavifahamu ambavyo jioni ya leo ningependa tujifunze ni kile cha kutoka Tabora hatimaye hapa Dar es Salaam, ambapo ni Bagamoyo, ambapo kulikuwa na kituo kikubwa ambacho kinakuwa kinapelekea wale watumwa kuuzwa na kupelekwa maeneo mbalimbali ya nchi za nje. Kwa nini nimependa tujifunze neno hili? Au kwa nini nimependa tujifunze somo hili? Ili uweze kujitambua kwamba wewe uko katika position gani. Yawezekana ukawa ni mtumwa lakini haujui kama wewe unatumikishwa. Unaweza ukawa ni mtumwa usijijue kama wewe ni mtumwa. Unaweza ukawa katika hali ya utumwa usijue kama wewe ni mtumwa. Hebu twende tufuatane, uweze kunifuatilia katika somo hili ili uweze kuelewa nini Mungu amekusudia, ili tuweze kujifunza mimi na wewe. Mimi mwenyewe binafsi baada ya kujifunza ya kuwa naandaa hili somo, lilinifundisha na kunitoa katika baadhi ya maeneo. Hivyo na wewe naamini jioni ya leo linakwenda kugusa maisha yako, linakwenda kubadilisha maisha yako, linakwenda kufungua ufahamu wako, na unakwenda kuwa mtu.
Wakati niko kwenye maombi usiku mwaka huu mwezi wa 5, wakati niko kwenye maombi usiku porini, wakati naendelea na maombi, alikuja ndugu mmoja wakiwa watu wawili. Wakati wanakuja mimi nikajua wanaendelea na shughuli zao pengine za maombi kama mimi nilivyoenda kuomba, lakini kumbe walikuwa na zoezi lingine ambalo ni mbadala tofauti na maombi. Muda ulivyoendelea kwenda, baadaye nikasikia kelele ambazo hazifai, ambazo hazimtukuzi Mungu, ambazo hazimwazimishi Mungu, ambazo hazimwabudu Mungu. Kumbe wale watu walitoka kule walikotoka na kuja kuazimia kufanya tendo la ndoa porini. Na wakati wanaendelea na lile zoezi, mimi nilianza kusikia sauti ambazo ni za ajabu. Mimi pale pale nikasema kwamba huyu ni mbuzi ambaye amefia kwa muuza supu. Nikasema siwezi kuvumilia kwa sababu mimi ni mvuvi wa nchi kavu, hawa wamejileta, lazima niwafate nikaongee nao kwa habari njema. Niliwafata nikaanza kuongea nao habari njema. Kwa nini? Wale watu walikuwa wako utumwani, na wakiwa utumwani hawakutambua mazingira ya utumwa walionayo. Hebu jaribu kutafakari na kuangalia, ndugu mtazamaji, wewe kama mtu mwenye akili timamu, baba, mama, kijana, binti, unatoka nyumbani unaenda porini, sehemu ambayo ipo katika hali ya sitofahamu, unaanza kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kama mapenzi porini. Ni kwamba si kwamba unapenda, ila ni kwa sababu uko utumwani. Na wakati uko utumwani, ile hali inayokuendesha nyuma yake yuko shetani, ambaye shetani ndiye anayekuendesha wewe ili uweze kufanya mambo yasiyofaa, uweze kufanya mambo yasiyomtukuza Mungu. Na leo hii tumeona jopo kubwa sana la watu imefikia mahali wanafanya vitu visivyompendeza Mungu, wanafanya vitu visivyomtukuza Mungu, ni kwa sababu wako utumwani. Wakati tuko utumwani, mtu mmoja akaona kwamba taifa la Tanzania linateseka, hali ni mbaya, haiwezekani tuweze kuendelea kuwa utumwani. Akaazimia na kukasirika, akasema hapana, mimi binafsi najitoa ili kwamba niweze kulitoa taifa langu utumwani. Baba wa taifa Nyerere akasimama akasema lazima taifa la Tanzania litoke utumwani. Akapambana kwa hali na mali. Wakati baba wa taifa alipopambana, pengine alishirikiana na watu wengine kwa njia ya mawazo, pengine hata kwa nguvu za kawaida, akapambana hata taifa la Tanzania likaweza kutoka utumwani, ambavyo hilo tukio leo hili limeandikwa kwenye historia za vitabu mbalimbali kwa tukio la baba wa taifa kututoa utumwani. Akatutoa utumwani baada ya kuichukia ile hali ya utumwa na kuiona haifai na kuiona si kitu, akasema hawa watu lazima watoke utumwani. Hawa ndugu wawili walioenda porini kwenda kufanya mapenzi ni kwa sababu walikuwa utumwani, na walipokuwa utumwani waliendelea kuhangaika na utumwa. Ndicho kilichopelekea yule dada kwa kukosa ufahamu na yule kijana kwa kukosa ufahamu wakaamua kwenda uporini. Na wakati wako porini, mimi sikunyamaza, nikaendelea kuongea nao kwa habari za neno la Mungu, kwa habari ya ukombozi wa dhambi. Na baada ya kuongea nao kwa muda mrefu, walianza kuona aibu, na baadaye walianza kukimbia, na baadaye walianza kuondoka. Niliendelea kuwafuatilia, na nilipoendelea kuwafuatilia, niliendelea kuwapa habari njema kwa habari ya msamaha, kwa habari ya kukombolewa na dhambi, kwa habari ya safari ya mbinguni, mpaka walipofikia mahali wakapotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza nikwambie, utumwa sio mzuri, utumwa haufai. Unaweza ukawa utumwani we mwenyewe usijue kama uko utumwani, lakini jioni ya leo utakapofuatana nami, utakapofuatilia hili somo, unaweza ukajijua ya kwamba wewe ni mtumwa au sio mtumwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dada mmoja akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, imefika mahali mimi hata uwezo wa kujizuia sina. Kila anayenigusa nimeondoka naye, kila anayekuja naongea na mimi kwa habari za mapenzi nimeondoka naye, kila anayekuja nimeondoka naye. Kwenye utumwa wa dhambi, kwenye utumwa wa uzinzi, Yesu akaja ili aweze kuutoa kwenye utumwa huo.
Sikiliza nikwambie, ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 30 na kuanzia mstari wa 33, Biblia inasema wakamjibu, nitaanzia mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mstari wa 33, wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? 34, Yesu anajibu anasema, Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mstari wa 35, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Sikiliza nikwambie ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, Yesu akawaambia ya kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wewe unayevaa nguo za kubana ili uweze kuwatamanisha watu, bado uko utumwani. Wewe ambaye ni mlevi wa kupindukia, uko utumwani. Wewe ambaye ni mwizi, wewe ambaye ni jambazi, wewe ambaye ni mzinzi, wewe ambaye ni shoga, wewe ambaye ni msagaji, upo utumwani. Utumwa haufai. Baba wa taifa akachukia, baba wa taifa akaona haifai kuendelea kuwa utumwani. Baba yetu Magufuli na yeye akasema hatuwezi kuendelea kuwa kwenye utumwa wa umasikini, akaleta Tanzania ya viwanda. Na Yesu katika ulimwengu wa roho akaenda kinyume na hawa wote walioleta ukombozi wa namna hiyo. Yesu akaleta ukombozi wa kukutoa wewe utumwani, ili uweze kutoka kwenye mateso, ili uweze kutoka kwenye uzinzi, ili uweze kutoka kwenye dhambi, ili uweze kuachana na ulevi, ili uweze kuachana na wizi, ili uweze kuachana na ujambazi, ili uweze kuachana na utumwa unaopitia. Umekuwa mchepukaji wa kutosha, umeiacha familia yako, familia yako inateseka. Unapopata mshahara unapitiliza kuwapelekea watoto wadogo, unapitiliza kwenye pombe. Jioni ya leo ninazo habari njema ya kwamba mpe Yesu maisha yako ili aweze kukutoa utumwani. Mungu akamtuma Yesu ili kwamba aje utoe ulimwengu ambaye ni mimi na wewe, aweze kututoa utumwani, aweze kutuponya na mateso, aweze kutuokoa, aweze kutuponya utumwa unaopitia. Umekuwa ukitamani kutoka lakini hauwezi. Jioni ya leo yuko mtu mmoja ambaye alisema ya kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yesu akaja kwa ajili yako. Yesu akaja kukutoa utumwani. Wewe mama unayeteseka, umekuwa ukitamani kutoka mahali ulipo lakini hauwezi. Jioni ya leo ninapenda kusema na wewe binti, napenda kusema na wewe kijana ambaye umekuwa ukitamani kuacha dhambi lakini unashindwa. Baba wa taifa alisimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Yesu alipokuja akasimama kwa ajili ya ulimwengu wote ili aweze kutukomboa, ili aweze kututoa utumwani, ambaye ni mimi na wewe rafiki yangu. Sikiliza nikwambie, kuna mambo mengi unayafanya mpaka wewe mwenyewe unajuta, unachukuliwa unapelekwa gesti, baadaye unakuja unajuta. Una binti unayejiuza, baadaye unakuja kujuta. Ndio umepewa magari, ndio umepewa majumba, lakini umeharibiwa, thamani yako imepotea. Jioni ya leo yuko mtu ambaye anaweza kairudisha thamani yako, yuko mtu ambaye anaweza kuondoa utumwa huo wa dhambi, ambaye alileta ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Yeye haangalia kwamba umekosa mara ngapi, umetenda mara ngapi. Yeye anakukomboa, yeye anakutoa mahali hapo ulipo, na hatimaye unakuwa huru mama, na hatimaye unakuwa huru kijana, na hatimaye unakuwa huru, hatimaye unakombolewa. Yesu aliyetukomboa sisi anaweza kukukomboa na wewe. Yesu aliyeniponya mimi, Yesu aliyenikomboa mimi, anaweza kukukomboa na wewe, anaweza kukutoa na wewe kwenye utumwa huu wa dhambi. Wakati Mungu ameona dunia ilivyoharibika, akauliza ya kwamba ni mtume nani? Ye Mungu akasema, nani ni mtume ili akawaokoa watu wangu na dhambi zao? Mwanaume mmoja akasimama akajipiga kifua akasema, Baba nitume mimi, Baba Nitume mimi nikawaokoe watu wako na dhambi zao. Soma kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jioni ya leo napenda niombe na mtu mmoja. Najua kwenye mikutano ambayo ni ya public huwa unaona aibu, lakini mahali ulipo najua uko peke yako, unaweza ukanifuatisha maneno haya. Kama unasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimechoshwa na utumwa huu, mimi nimechoshwa na mateso haya, naomba uweze kuomba na mimi. Basi funika macho yako, weka mkono wako kifuani, ili niweze kuomba na wewe, na utanifuatisha maneno haya kama ifuatavyo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. E Yesu, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya, nikiwa ninajua, nikiwa sijui. E Yesu, naomba unisamehe. E Yesu, naomba unitakase. E Yesu, naomba uniweke huru. Nimechoshwa na dhambi, nimechoshwa na utumwa. Yesu, ninakuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenisamehe. Sante Yesu kwa kuniokoa. Ninaahidi ya kwamba ninaanza maisha matakatifu, nitaongozwa na nguvu zako, nitaongozwa na wewe kwa ajili ya utukufu wako. Basi naomba uendelee kuweka mkono wako kifuani wakati na kuombea baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninayo kila sababu ya kusema asante kwa wema na uaminifu wako. Bwana, yuko mtu mmoja ambaye ameyatoa maisha yako kwako. Bwana, naomba umulinde. Baba, naomba umtetee. Bwana, naomba umponye. Bwana, naomba umwepushe na tamaa mbaya. Kiu ya dhambi ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mtetee, Bwana mponye, Bwana mkomboe, Bwana mtoe utumwani. Yesu kasema kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 103 na mstari wa 3 ukasema akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote. E Bwana, mponye magonjwa yake. Bwana mtakase, Bwana muoshe, Bwana mkomboe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wenye HIV, wenye kupanuka kwa moyo, wenye asima, wenye figo mbovu, e Bwana.